So, Mr. Speaker, the first concern that I want to air, I'm here, Mr. Speaker, you are supposed to protect me. And you allow honorable member here to attack me carelessly. I know you are not understanding what I'm saying. That's why you are I know you are not understanding English.
One day, one time I'm going to understand.
So what I'm saying is, Mr. Evans Kidero Jasuba, my friend, I respect him so much. He has made serious allegations that Mr. William Ruto, the president, the fifth president of the Republic of Kenya, is colluding with somebody who has never become the president.
Yeah.
And he has quoted Mr. Raila Amolo Odinga. Mr. Raila Amolo Odinga, Honorable the Engima, yeye ndiye ameshikilia serikali yote. Na kwa sababu hiyo inamaanisha yeye ako na maarifa na uwezo wa kuendesha kila serikali. Na hata hiyo mtu ambaye unampigia debe ya kwamba atakuja kuongoza hii nchi, mkimpea nafasi aongoze, atashindwa kuongoza na serikali yake itasimama, atatafuta fundi wa serikali, fundi wa kuendesha serikali, na huyo ni Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka kumwambia hivi, wale ambao wanaongea hapa wanafaa wapee Mheshimiwa Raila Amolo Odinga heshima na wajue ya kwamba huyo ndio ameshikilia Kenya. Kuna wale ambao wanasema ya kwamba ati Raila yule ambaye atasimama hata awe ni nani watampigia kura. Hiyo ndio makosa sisi tunafanya, alafu mnakuja kutusumbua sisi mafundi wa serikali ati tuwasaidie.
Order, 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 order.
I am on a point of order. So Mr. Speaker, opposition when they come here, muuze sera na agenda.
Sawa.
Let you stop name calling of this and that. Let us sell our agendas here. Bwana, wewe ni shemeji yangu
Haya. Huyu jamaa amenieleza mzuri sana. Mimi naheshimu Raila. Nimemheshimu sana.
withdraw and apologize.
Ingekuwa simemheshimu singekuwa na nishapigia Raila kura ni kama mara mbili. Na nakuanga nikilia. Nalianga kila siku. Sasa mimi nimechoka na machozi. Unajua wakati tulikuwa tunaenda kupiga kura 2022 nilikuwa na mimi ndo niliamusha watu kwa ploti waende wapige kura. Siku yenye nilikuwa natangaza Raila au natangaza Ruto, niliogopa kutoka nje. Nililala kwa nyumba 5 days sitoki nje kwa sababu nilikuwa na aibu sana. Wakikuwa waliimba hadi nikasema kweli sisi tulilaaniwa.
Sema ulilaniwa sio tu.
Sisi tulilaaniwa. Ukweli wa Mungu tusidanganyane. Wajaluo sisi ukweli hatuna nyota ya president. Hatuna nyota. Nikimalizia nataka kusema hivi ndugu yangu. Unajua
Order, order, member, member, member.
Mr.
Order, order, order. Haya,
Member akiongea asituweke, aseme yeye, sisi hatujamtuma.
alafu member, for your information, this country tumekuwa
sawa, acha niendelee.
anamaanisha hizi zote zimebaki kama zile
Mr. Speaker, Mr. Speaker, wacha nikuambie hizi kabila zingine zijai simama president kama wako serious.
kweli. Kusema hizi zingine zitakuwa kwa uongozi kama gani?
Lakini kabila moja sisi Luo tumekuwa sisi kusimama.
Uko na thermometer gani ya kupima hao wako serious na hao wako serious?
Lakini unajua venye Raila anakuwa na crowd bwana na kuna fans wengi.
Wewe usiende kwa order, order.
Jamani, malizie kwa sababu naona mko na mambo mingi. Nataka niseme hivi. 2027 wao watu wenye wameungana hivi wote. Unajua William Samoei Ruto na rafiki yake ni marafiki na huyo ndio baba yako wa siasa. Unajua itakuwa aibu sana wakisafirisha mtoto wako akienda kukaa Sugoi na wewe baba yako pia anaenda kukaa Bondo, na aibu sana. Sasa wacha watu washikane mzuri, tuwasafirishe waende wakae huko. Tulete regime mpya. Kwa sababu wao watu wametuzoea. Na kama wewe wacha nikuambie, wao watu wenye kwa hapa tu ukiona watapigia William Samoei tu kura, utapata mtu mmoja. Hao watu wako na shida, wana kazi, watu utakuja unatanganya William Samoei tu 10 bila break. Sisi hatuwezi pigia William Samoei tu kura hata afufuke. Tafadhali tupigie Mende kura. Asanteni.
Amesema wali swap number.
Ulikuwa na yeye one on one, uliona online.
Kitu mzee amehesabu ni nyumba.
Na ngoja kwanza.
So walimchangia wakaiba.
Eric Omondi, tumekupea seconds 30. Utuambie pesa Ojwang ya Baba Ojwang iko wapi? Kwa hizi nyinyi mnadanganya, mnaiba. Tuambiwe Eric Omondi, pesa ya Baba Ojwang iko wapi? Hajapata mpaka sasa. Amesema ameenda kuangalia pesa leo akapata 0.00. Eric Omondi, Eric Omondi, tunaenda kujua pesa iko wapi ya Baba Ojwang? Hajapata. Pena pesa. Na hakuna maandamano ingine kama pesa ya Baba Ojwang hajapata. Majenzi, majenzi, hakuna maandamano unaenda mpaka Baba Ojwang apewe pesa yake. Msitupime hata nyinyi. Jumulichanga mkachukua. Na wachache ndio wamechukua. Jenzi wamechanga, wamechanga, wamechanga. Wakubwa wao wakachukua pesa ya Baba Ojwang. Wewe na kilinogo unaambiwa ati vaa mask. Unavaa. Kumbe ni pesa za watu. Baba Ojwang ni maandamano. Watu 10 bila break. Lazima Baba Ojwang apate haki yake. Asanteni sana.
Instead, their eyes were opened, became aware of themselves, their surroundings, their limitations. In other words, they gained consciousness, something that set them apart from the rest of creation. So,